Ndugu washiriki, natambua mafunzo haya ni sehemu ya kuweka mikakati iliyosisitizwa na ambayo inasisitizwa na viongozi mbalimbali kwa maono ambayo mmekuja nayo ya kuwajengea uwezo wa hifadhi hawa, kwani kubuni au ubunifu huu unaanza na kupata elimu na ujuzi sahihi. Kwenu washiriki, ni rai yangu ni kuwataka wakati wote mtakapokuwa mkipatiwa mafunzo haya mzingatie yale mtakayofundishwa, ili mnapotoka hapa kurudi vituoni kwenu mkaongeza ufanisi wa kazi na kusimamia kwa ukamilifu utalii ili kuongeza tija kiuchumi ikiendana sambamba na kudhibiti athari za mazingira na kiutamaduni. Lakini pia muwe wabunifu na mtoe mchango wa mawazo wa nini cha kuboresha ili taasisi ifikie malengo yake kupitia sekta ya utalii kwa upana wake katika maeneo nayo yasimamia. Ndugu washiriki na CC pamoja na mkurugenzi, na hapa niongeze kitu kimoja. Nilipokuwa nachangia kuhusu tovuti na ile mobile app ambayo tunaianzisha, nilizungumza kuhusu kupata uzoefu kwa wengine, lakini pia na kwenye eneo hili la mafunzo mmekutanika hapa kwa pamoja, si mbaya pia kwa nia njema kuweza pia kufanya review au kuweza kama kind of survey ya kile mlichofundishwa na nini mnahitaji mfundishwe, kwa sababu wanaweza akawa watu wa MCT wamejipanga kuwafundisha kile ambacho wao wanakiona ni sahihi.
Ndugu mgeni rasmi, wahifadhi tulionao hapa leo, nimejulishwa kuwa pamoja na majukumu mengi wanayoyafanya ya uhifadhi kupitia sera za misitu, ufugaji nyuki na malikale na sheria zake, ni wahusika wakuu wa utekelezaji wa sera na sheria ya utalii na kanuni zake. Kutokana na umuhimu huo, naomba nichukue fursa hii kutoa wito na kuhakikisha wanafahamu tools au zana zote zinazohusika na utekelezaji wa majukumu yetu, hasa wanavyosimamia kutekeleza sera na kanuni za utalii. Kwa kuzifahamu zana hizo na kuzingatia katika utekelezaji wake, kutawezesha wizara kupata mrejesho utakaowezesha kufanya maboresho ya kisera, maboresho ya kisheria, maboresho ya kanuni na kutoa miongozo mbalimbali itakayohitajika na itakayotekelezeka.
Utalii ni moja ya huduma zinazotolewa na misitu, na ni huduma ambayo inaweza kufanya misitu ikawa endelevu kwa sababu ikiendeshwa vizuri haiharibu mifumo ekolojia. Kwa hiyo tunataka kuitumia misitu yetu kuongeza tija katika eneo hilo, na kwa kipindi kirefu kwani tangu kuanzishwa kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, maeneo mengi yaliyopewa msukumo katika usimamizi ilikuwa ni kwenye kusimamia na kuendeleza maeneo hayo tu ya misitu, kwa maana ya kuimarisha uhifadhi, kupanda miti na kuzuia uharibifu, na pale palipokuwa na kutengwa kuweza kufanyia matumizi endelevu, basi pakafanyika hivyo. Lakini eneo hili la utalii hususan huduma za kiikolojia hazikupewa msukumo mkubwa sana kwa miaka mingi, lakini tumeona sasa ni wakati mwafaka wa kutumia fursa zilizopo katika maeneo haya ya misitu kuongeza tija katika kwanza usimamizi, kuyaongezea thamani maeneo yenyewe, kwa sababu wananchi wanaposhiriki kwenye shughuli za uhifadhi na kufanya shughuli za utalii, zile faida chanya zinazotokana na shughuli za utalii katika maeneo haya zinapoenda kwa wananchi, wanaona thamani ya maeneo haya yaliyosimama, na tumeongeza nguvu katika eneo hili. Na kwa mara ya kwanza tulipoandaa mpango mkakati wa tatu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwenye utekelezaji wa majukumu yake, tuliweka lengo mahususi linalohusiana na utalii, lengo objective number F linalozungumza kuhusu ecological and cultural tourism services improved. Yote hii ni kutoa msukumo wa kipekee kwenye eneo hili la utalii. Halikuwa hivyo kabla, kwa hili limeongezwa kwenye miaka hii mitano ya mwisho kwenye mkakati ambao unakamilika mwaka kesho, ambao umeweka malengo mahususi ya kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu kwanza ya kifedha, rasilimali fedha, nguvu ya ujenzi wa uwezo wa watendaji kwa maana ya kuboresha ile wanasema rasilimali watu wanaohudumia na kutoa huduma katika maeneo ya utalii, na kuhakikisha kwamba litakuwa sasa ni lengo endelevu kwenye mkakati wetu.
ili tuweze kuyafikia malengo ya serikali vile vile.